Siku za nyuma wanaharakati, taasisi, mashirika na wadau mbalimbali wa haki na usawa walipigia chapuo karibu kila uchwao juu ya usawa baina ya wanawake na wanaume katika nyanja mbalimbali ikiwemo uongozi. Hata wakati fulani Umoja wa Mataifa na mataifa washirika utawasikia wakisema tunataka usawa wa 50 kwa 50. Maana yake kama pahala kuna waajiriwa 10, basi wanawake wawe 5 na wanaume wawe 5 kwa usawia. Nyakati za sasa utaona jambo hili linaleta walau matumaini na faraja kwa wanawake wengi hapa nchini Tanzania, kwa kuwa limekuwa na matokeo chanya. Viongozi wengi ngazi mbalimbali wametapakaa wakichapa kazi kama ilivyo kwa wanaume. Nao viongozi na wadau wameendelea kupigilia msumali na kuwahimiza wanafunzi wa kike kuweka bidii katika kujifunza wanavyofundishwa darasani pamoja na mashirika, taasisi ama wadau wenye lengo la kuwajengea uwezo ili baadaye waje kuwa viongozi bora na waadilifu.
Tukiangalia sifa za kiongozi ziko nyingi sana. Ni lazima awe na uwezo wa mambo, awe na uwezo wa kushika mambo sahihi. Kwa hiyo hapa mnapofundishwa haya yote mtakayofundishwa, lazima uwe na uwezo wa kuyashika na kuyatenda. Kwa hiyo sifa za kiongozi zipo nyingi, siwezi kuzitaja zote nikazimaliza, lakini mtapitishwa.
Ni afisa elimu wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza, Bi Beatrice B. Balige, wakati akifungua mafunzo ya uongozi na uwezeshwaji wa wasichana wa shule za sekondari Lugeye, Nyanguge na Mwamanga yaliyoendeshwa na Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kupitia kitivo cha elimu idara ya Education Foundations kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Windsor cha nchini Canada kupitia klabu yake ya Rotary Club of Windsor.
Ukikuta viongozi wa kike ni mzuri, ni mzuri kweli. Na tafiti zinaonekana ni wazuri hasa katika uchumi. Sawa, ukiwa kiongozi ukashindwa uchumi huwezi kuongoza. Sawa, uchumi wa kifedha, uchumi wa mambo mengine, wa rasilimali. Kwa hiyo tunaonekana kwamba watoto wa kike ni wazuri sana katika vipengele hivyo vya uongozi. Kwa hiyo natarajia mafunzo haya yatawajenga nyie mkawe viongozi bora wa baadaye.
Wahenga wanasema maisha bila malengo ni sawa na kusafiri bila kufahamu au kujua ni wapi ulikotoka na ni wapi uelekeako. Mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT Mwanza, Dr. Sister Felista Tangi aliongoza timu ya mafunzo haya, anasema kuwa pamoja na hayo, wasichana wanapaswa kufundishwa stadi za maisha ili kuwasaidia kujua namna ya kuepuka baadhi ya vishawishi wanavyokumbana navyo katika harakati zao za kuisaka elimu na kufikia ndoto zao.
Na pia tumewafundisha hawa vijana wetu waweze kujua stadi za maisha ambazo hizo stadi za maisha zinaweza kuwasaidia ili mtoto wa kike asiweze kutendewa ukatili, hasa kwa namna ya pekee ukatili wa kiuchumi. Ukatili wa kiuchumi vijana wetu wanafanyiwa kwa sababu mara nyingi wanakuwa hawajui stadi za maisha, hajui namna ya kuweza kuwa mbunifu katika nyumba yake. Kwa mfano, akiwa mtu mzima anawezaje kupata uchumi unaweza kumwezesha yeye katika maisha, asiwe tegemezi katika nyumba yake. Na hivyo basi akijua stadi za maisha ni namna gani anayoweza kufanya mambo mbalimbali, namna ya kuishi na wenzake, namna ya mahusiano katika nyumba, basi utakuta na ukatili hautakuwa na nafasi katika maisha yake.
Aidha, walimu waliokuwa bega kwa bega na wanafunzi wao wanasema kuwa wamefurahishwa na mafunzo hayo, kwani yametoa mwangaza kwa wasichana wa shule hizo, nao wanaahidi kwenda kusimamia kikamilifu kile ambacho kimepandikizwa na wakufunzi wa mafunzo hayo.
Mimi na imani mafunzo haya yataweza kutatua wasichana kwa sababu wamepata elimu ambayo itaenda kuwasaidia wao binafsi kwanza. Kwa hiyo ina maana mabadiliko yataanza kwa wao, alafu kwa kufuata kwa elimu kutolewa kwa wengine. Mfano, umepata elimu ya uongozi. Nina imani wasichana wengi walikuwa hawapendi swala la uongozi. Hata wakichaguliwa, unaona mimi sitaki, mimi siwezi. Lakini kupitia elimu hii nina imani mtoto wa kike ataenda kujiamini na ataona kuwa yeye anaweza na ni mtu muhimu ambaye anategemewa katika jamii yake ili kuinua.
Aha. Na ninyi kama walimu naenda kulisimamia vipi?
Sisi kama walimu tutaendelea Kwa sababu huu ni moto ambao tayari umewashwa ndani ya shule au kwa jamii yetu. Kwa hiyo tutaenda kulisimamia na kuendelea kuwa inspire, kuwashauri kuwa wagombee na uongozi, wagombee katika nafasi mbalimbali tukianzia ngazi za darasa mpaka katika ngazi za uongozi wa shule.
Naitwa Madam Elgiva kutoka Mwamanga Sekondari. Kwa kweli kwa semina ya leo naona vijana wangu, mabinti zangu wataenda kuwa mabalozi wazuri sana. Wataweza kutatua changamoto ambazo zilizokuwa zinawakabili kwa namna moja ama nyingine, walikuwa hawawezi au hawajui jinsi ya kuzitatua, lakini sasa hivi nadhani watakuwa na uelewa zaidi jinsi ya kutatua hizo changamoto.
Nilikuwa nawaomba muda mwingine watenge muda mwingine waweze kuongea na wanafunzi wote. Kwa mfano watembelee mashuleni, kama ni Nyanguge waongee na watoto wote wa Nyanguge. Hii italeta, sababu tunajua hata katika kufikisha ujumbe kuna ujumbe ule direct na indirect. Ule wa direct ni mzuri zaidi na unaleta matokeo chanya zaidi kuliko ule wa indirect.
Mkuu wa idara ya Education Foundations kutoka kitivo cha elimu cha chuo cha SAUT Mwanza, Dr. Onyango, anasema kuwa wana matumaini kuwa mafunzo hayo wanayoyatoa yatawaimarisha wasichana hao kuwa viongozi bora wa familia na taifa kwa ujumla kwa siku zijazo.
We believe that if these girls are empowered now,
Tunaamini kuwa kama hawa wasichana watawezeshwa sasa, kwa siku za baadaye tutakuwa na wanawake wanaosimamia matarajio yao. Tunajua pasipo wanawake nyumba haziwezi kuwa imara. Pasipo wanawake taifa litaendelea kuwa dhaifu. Kama wanavyoamini, tunafanya hivi ili kuwaweka katika njia sahihi.
Then we'll take this country to the right direction.
Sanjari na hayo, wanafunzi waliohudhuria mafunzo haya wanasema kwamba kutokana na mafunzo haya imewasaidia kufahamu njia kadha wa kadha ambazo muda mwingine ziliwapeleka katika majaribu, hivyo zitawasaidia kuepukana na majaribu hayo na kusimamia ndoto zao.
Mimi nilikuwa naasiliwa na hili jambo kwa sababu nilikuwa sijapata elimu, naasiliwa. Yaani hivi mimi nikiona tu kitu, kwa mfano labda nikiitwa na mbaba naenda bila kujua hivi nichukue uamuzi gani. Nilikuwa naenda tu, ananiuliza, ananiambia unataka nini, vipipi hivyo. Sasa hivi kwa vile nimepata elimu nitajiepushana nalo. Semina ijayo hata kama tukiletewa semina nitaelimisha na mimi wenzangu, yani nitaelimisha kuhusu mambo niliyoelimishwa leo, nitayakuza zaidi.
Nimejifunza kuhusu uongozi bora na nitakuwa kiongozi bora ninayejiamini.
Vishawishi mbalimbali ambavyo tulikuwa tunapewa, tulikuwa hatujui, tulikuwa tunaweza tu kuvipokea bila hata kufahamu, ndio maana tulikuwa tunavitumia. Kwa sasa nimeweza kujifunza na kuelewa, nitaweza kuepushana navyo hivyo vitu. Nitaenda tu kuelekeza na wengine, maana walikuwepo wengine walikuwa wanaacha shule kwa sababu ya vishawishi hivyo vidogo vidogo. Nitaenda kuhimiza kwa ambayo nimejifunza leo na wengine kuweza kuelewa ili waweze kujenga taifa.
Aidha, afisa elimu Bi Beatrice anasema kuwa mafunzo haya yawe mwanga, lakini pia yakasimamie namna ambavyo wataweza kujiepusha na vishawishi mbalimbali ambavyo vinapelekea ukatili wa kijinsia kati yao.
Ukijifunza haya mambo ukayajua, ukajisimamia, tutapunguza ukatili. Ukatili unaanza kwanza kwenye elimu. Wewe mwenyewe mwanafunzi ufahamu kwamba nikifanywa hiki ni ukatili. Je, nipambane nalo vipi? Sawa? Nimesikia mtoto wa is it form 4 kule Mbeya amefanyiwa ukatili kwenye mitandao, mambo ya. Kwa hiyo lazima ujue namna wewe mwenyewe ya kujisimamia. Ujue namna ya kufanya nini? Kujisimamia. Je, kama nafanyiwa ukatili nifanye nini pia? Na pia kuripoti kwa wakati.
Dr. Sister Tangi anasema kuwa wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla wanapaswa kushirikiana na walimu mashuleni ili kuhakikisha stadi za maisha zinafundishwa vilivyo vyema ili kuwawezesha kufahamu njia mbalimbali za kuepukana na ukatili wa kijinsia watoto wa kike ama wasichana.
Wazazi wasifikiri kwamba Wanatupia jukumu tu kwa walimu mashuleni, basi waweze kuwalelea wanafunzi wao, waweze kuwafundisha wanafunzi wao kujitegemea, wawe pamoja na walimu ili kusudi mwanafunzi huyu kama shuleni amefundishwa vitu hivyo vya stadi vya maisha, vya kuweza kujitegemea, vya kuweza mwanafunzi yeye mwenyewe akiwa shule nyumbani aweze kufanya vile na vile, basi akifika nyumbani pia mzazi aweze kuappreciate, sio kuappreciate tu, naye awe pamoja kwa kuweza kumrekebisha mwanafunzi pale anapoona pale analegea, aweze kumrekebisha ili kusudi wote kwa pamoja lengo liweze kufikia lililokusudiwa la kuwawezesha hawa vijana wetu waweze kujiamini, kujitambua na kujua kwamba wanaweza, hasa kwa namna ya pekee vijana wetu wa kike. Tuwe pamoja nao, wazazi wasiwaachie zaidi walimu, nao wao tuwe bega kwa bega ili kusudi tuweze kukwamua hii taifa letu la kesho kwa kuwasaidia vijana wetu.
4 kujumlisha